Nikashtuka sana. Nikajiambia sasa hili shati likichomwa itakuwaje? Shati likaniambia hapa duniani katika vitu ambavyo mimi ni dhaifu kabisa kwavyo ni moto. Yaani huyu mzee swala la kuchukua uzi wangu limemfanya amefanikiwa kujua udhaifu wangu. Tunatakiwa tufanye tunavyoweza nipate nyuzi zangu zote leo hii, lakini kikubwa kabisa nisichomwe. Nikawa natamani kuliuliza lile shati, tutawezaje kuzuia usichomwe? Lakini sikuweza. Sikuweza kuongea pale mbele za watu. Mama mdogo Neema akasema, sasa kama hilo shati likichomwa, Simon atakuwa amerithi nini? Hamuoni mtakuwa mnaenda kinyume na mila? Kwa sababu kimila ni lazima arithi kitu, tena kitu kilichokuwa kinapendwa na chenye thamani zaidi kwa baba. Na baba mwenyewe alisema akifa Simon arithi hili shati. Hamuoni mtailetea matatizo hii familia? Watu wote wakawa wapo kimya. Yule mzee akiwa amesimama nje akaongea kwa sauti ya juu, akasema njia pekee ya huyo mama kutoka humo ndani ni kuchoma hilo shati. Hiyo ndiyo njia pekee. Kinyume na hapo hatoweza kabisa kutoka ndani ya hiyo nyumba. Kidogo majirani wakaanza kuja mmoja mmoja. Bibi yangu akasema, jamani, hapa tusipoangalia tutajaza watu hapa. Mimi nadhani shati lichomwe tu. Hayo mambo ya mila tutakuja kufanya matambiko na faini ya kimatambiko kwa kosa la kuvunja mwiko. Hatuwezi kushindwa kuiomba radhi mizimu. Mama yangu akasema, mama, unajua ni madhara gani yatatokea hili shati likichomwa kwetu sisi kama familia, lakini kwa mwanangu Simon kama mrithi wa hilo shati. Msiangalie hili swala juu juu tu. Kwanza kimsingi hili shati mimi sioni ubaya wake. Hapa ubaya ulipo pameshajulikana. Mama yangu akasema, we Agnes, hebu kaa kimya. Ubaya gani uliojulikana? Kuna ubaya gani hapa? Mamdogo Neema akasema, jamani, msitake kufuga ujinga. Hapo ubaya ni uchawi, na inavyoonekana hili shati haliendani na uchawi. Wale mama zangu wadogo wawili walioshiriki kunifanyia uchawi siku niliyozaliwa wakawa wapo kimya. Bibi yangu akasema, uchawi unaujua wewe? We Neema, wewe Neema, mdomo utakuponza. Shati likaniambia, kaa tayari, muda sio mrefu tunakwenda kulimaliza hili. Nikawa natamani kuongea, niliulize lile shati ni jinsi gani tutakwenda kulimaliza lile swala, lakini kawa nashindwa kuzungumza. Yule mzee pale nje ya mlango akasema, mimi nina shughuli zangu nataka kwenda kufanya. Kama mnaridhia shati kuchomwa, basi lileteni hilo shati niwasaidie kulichoma kwa dawa, halafu huyo mama aweze kutoka humo ndani. Kama hamridhii, basi mimi naondoka zangu. Bibi yangu akasema, mambo ya mila tutamalizana nayo tu. Akapiga hatua akawa ananisogelea kama anayetaka kuja kulivua lile shati. Wakati ananikaribia, mama mdogo Neema na mama yangu wakamzuia, wakamwambia, mama, hili shati haliwezi kuchomwa moto. Mama yangu akamwambia, mama, hili shati hatujui likichomwa moto ni nini kitatokea, siwezi kukubali lichomwe. Mama mdogo Neema akasema, mama, ni wewe ndiye uliyetuita sisi wanao wote hapa nyumbani ili umkabidhi Simon hili shati. Sasa ulituitia nini?
kama sasa hivi unataka kulichoma. Bibi yangu akasema, kama mimi ndiye niliyewaita, basi mimi ndiye ninayetaka kulichoma. Niachieni mimi, nitajua nafanyaje kumalizana na hizo mila. Bibi akawa anawatoa mama na mama mdogo Neema ili anisogelee, anivue lile shati. Nikawa natamani kuliuliza shati tunafanyaje. Wakati natamani kuliuliza, shati likaniambia, waambie wasigombane, waambie kuwa dada wa bibi yako aseme ukweli, ni nini kinachomzuia asitoke. Akisema ukweli utamsaidia aweze kutoka. Basi nikasema haina haja ya kugombana. Nikamgeukia dada wa bibi yangu, nikamwambia, bibi, unataka kutoka uondoke uende zako nyumbani kwako, si ndio? Yule bibi huku akiwa ameinamisha uso wake chini akasema ndio. Nikamwambia mimi nitakusaidia utoke, lakini kwa sharti moja. Yule bibi akasema lisiwe gumu. Shati likaniambia mwambie ugumu wewe haukuhusu. Akiweza kulifata hilo sharti utamsaidia aweze kutoka. Basi nikamwambia dada wa bibi yangu yale maneno niliyoambiwa na shati. Yule bibi akauliza sharti gani? Watu wote wakawa wapo kimya, wanasikiliza. Yule mzee kule nje akapiga hatua akasogelea dirisha ili kusikiliza kwa makini. Nikamwambia yule dada wa bibi yangu, waeleze watu ukweli, ni nini kinachokuzuia usitoke humu ndani ya hii nyumba. Utakapowaeleza tu ukweli, mimi nakuahidi nitakusaidia utoke humu ndani. Yule bibi dada wa bibi yangu akawa yupo kimya, huku uso wake ameuinamisha chini. Yule mzee akaongea kilugha kumuongelesha yule bibi. Shati likaniambia huyo mzee anamwambia dada wa bibi yako kuwa akisema atakuwa ameuanika uchawi wao. Yule bibi akabaki kimya. Shati likaniambia mwambie aseme upesi ili umsaidie, kuna sehemu unataka kwenda. Kabla sijasema, mama yangu akaniuliza, Simon, ni kweli unaweza kumsaidia bibi mkubwa akatoka humu ndani? Nikamwambia mama ndiyo, lakini kama atatimiza hilo sharti. Mama yangu akaniuliza, hilo shati ulilovaa ndio linalokufanya uweze kumsaidia au utawezaje kumsaidia? Shati likaniambia mwambie hapana, atakaposema mimi nitamsaidia, hili tukio lote lilitokea nililiota jana usiku nilivyolala. Naona kila kitu ni kile kile nilichokiota, na niliota kuwa ametaja, halafu nikamsaidia na akafanikiwa kutoka. Yule bibi akawa yupo kimya. Mama mdogo Neema akamwambia, haya, sema usaidiwe. Bibi yangu akamwongelesha kilugha. Shati likaniambia bibi yako anamuuliza dada yake, akisema atadhurika. Dada wa bibi yangu akawa yupo kimya. Shati likaniambia, wewe piga hatua, toka nje ya hii nyumba, ondoka zako. Basi nikapiga hatua kutoka nje, nikatoka. Bibi yangu akaniita, Simon, sasa unaenda wapi? Nikamwambia kuna sehemu naenda, maana naona bibi hayupo tayari kuzungumza. Bibi yangu akamwambia dada yake, zungumza tu, sisi sote ni familia, usiogope. Mamdogo Neema akasema kwa sauti ya chini, familia kwenye mambo ya uchawi. Bibi yangu akamwambia mama mdogo Neema, yani wewe ukui tu wewe Neema wewe. Mama mdogo Neema akasema, haya, nyie wakubwa mliokuwa watu wazima, Si mnaona mambo mnayoyafanya? Mwisho mnataka kuhadhirika. Dada wa bibi yangu akasema siwezi kutoka sababu pale mlangoni naona kuna kaburi. Shati likaniambia mwambie aseme kaburi la nani. Nikamwambia yule dada wa bibi yangu kama nilivyoelezwa na shati. Dada wa bibi yangu akasema sijui. Shati likaniambia ondoka zako. Mimi nikapiga hatua kuondoka. Yule dada wa bibi yangu akasema kaburi la marehemu shemeji yangu Mzee Sande. Shati likaniambia rudi ndani. Nikapiga hatua nikarudi ndani. Niliporudi ndani, shati likaniambia mwambie akupe nyuzi aliyoifunga kiunoni. Nikamwambia dada wa bibi yangu, naomba nyuzi ya hili shati uliyoifunga kiunoni. Yule bibi akainua uso wake na kuanza kuangalia watu. Yule mzee akamwambia dada wa bibi yangu maneno ya kilugha. Shati likaniambia anamwambia akiitoa hiyo nyuzi hakuna madhara yoyote, aitoe tu. Basi yule dada wa bibi yangu akajishikashika kiunoni, kisha akatoa nyuzi. Alipoitoa akanipa. Shati likaniambia mwambie aiweke chini. Nikamwambia iweke chini. Yule bibi akaiweka chini ile nyuzi. Shati likaniambia mwambie nyuzi ya pili ipo wapi. Nikamuuliza yule bibi nyuzi ya pili ipo wapi. Nilipomuuliza vile, yule mzee aliyekuwa dirishani nje ya nyumba akasema maneno kwa kilugha kumweleza dada wa bibi yangu. Shati likaniambia anamwambia asikubali kutoa hiyo nyuzi ya pili, sababu akifanya hivyo sisi tutakuwa na nguvu ya kuusimamisha uchawi wao popote pale na muda wowote ule tutakapotaka. Yule dada yake bibi yangu akakaa kimya. Shati likaniambia ondoka, toka ndani ya hii nyumba, ondoka zako. Basi nikapiga hatua kama naondoka. Bibi yangu akaniuliza, we Simon unaenda wapi? Nikamwambia bibi, mimi nilishasema kuna sehemu naenda. Yule mzee aliyekuwa amesimama nje ya nyumba dirishani akasema kwa kilugha kumwambia bibi yangu. Aliongea maneno mengi kidogo. Shati likaniambia huyo mzee anasema kuwa wakuache uondoke, yeye anajua atafanya nini na ile nyuzi moja iliyobaki. Amemwambia bibi yako kuwa umetangaza vita na wachawi wa kijiji kile, kwa hiyo na yeye anaingia vitani na atawajulisha wachawi wengine wote wa kijiji kile waingie vitani, watajua ni nini cha kufanya. Bibi yangu akaniambia, Simon, kama ni hilo shati ndilo linalokupa jeuri, mjukuu wangu, nikusihi uachane nalo. Oh, shati likaniambia mwambie babu yangu alifanya kosa sana kukuacha ukalishona hili shati lilipotatuka kwenye kwapa. Mimi nikamwambia bibi yangu yale maneno. Baada tu ya kusema yale maneno, yule mzee akaongea maneno ya kilugha, kisha akasonya kwa hasira, halafu akapiga hatua akaondoka. Shati likaniambia mzee amewaambia bibi zako kuwa anaenda kupambana na wewe. Shati ndilo lenye nguvu, atahakikisha anakumaliza kama alivyommaliza babu yako. Sasa muite, halafu mwambie babu yangu alifanya kosa kumpa mkewe alishone hili shati. Mimi sitofanya kosa hilo. Basi Nikamwita yule mzee nikamwambia, babu samahani. Yule mzee akageuka. Nikamwambia yale maneno niliyoambiwa nimwambie na shati. Nilipomwambia yule mzee akaniangalia kwa jicho kali sana. Kisha akasema, acha tuone shati na watu nini kina nguvu. Shati likaniambia, achana naye, usimjibu, mwache aende, halafu nitakueleza, halafu nitakwambia nini cha kufanya. Basi mimi nikakaa kimya. Yule mzee akaondoka. Alipoondoka bibi yangu akaingia ndani na mimi nikaingia ndani. Watu wote tukawa tupo ndani. Mmoja kati ya wale mama zangu wadogo walioshiriki kuniloga siku niliyozaliwa akasema, Simon, huyu ni bibi yako, dada wa bibi yako naye ni bibi yako, ni ndugu yako, hebu mwache aondoke. Shati likaniambia, mwambie usitake niongee nilichokuona ukikifanya kwenye ndoto siku niliyozaliwa. Basi mimi nikamweleza yule mama yangu mdogo kama nilivyoelekezwa na shati. Nilipomwambia vile, yule mama yangu mdogo akakaa kimya. Mama yangu akapiga hatua, akanishika mkono, akanivuta kuelekea kule chumbani kwangu, akaniingiza ndani, na yeye akaingia mule chumbani. Akaniambia, Simon, mimi ni mama yako, hebu nieleze ukweli, nini kinaendelea? Shati likaniambia, mwambie hii ni ndoto niliiota jana, na hata haya mazungumzo yetu niliyaota. Nakumbuka nilitaka kukwambia, lakini nikashtuka kutoka usingizini. Basi nikamweleza mama yangu maneno yale niliyoelezwa na shati kuwa nimwambie. Baada ya kumwambia mama yale maneno, mama akaniuliza, na mama yako mdogo alikufanya nini siku uliyozaliwa? Shati likaniambia, mwambie yeye na wote waliowashwa jana, walioshea sehemu zao za siri na maji ya kitovu chako, kitu ambacho kimepelekea tatizo kubwa sana kwako. Basi nikamweleza mama yangu maneno yale. Nilipomweleza mama akaniuliza matatizo gani. Kabla sijasema chochote wala shati halijanieleza chochote, bibi yangu akaingia mule chumbani kwangu. Alipoingia akaniambia, Simon, unajua wewe ulichofanya ni kujitafutia matatizo. Hivi unamjua yule mzee? Mama yangu akamwangalia mama yake, alafu akasema, mama, tafadhali muache mwanangu, usimtishe. Inavyoonekana wewe na dada yako mna mambo ya kichawi sana. Mmemfanyia mwanangu mambo ya kichawi. Bibi yangu akashtuka, kisha kwa hasira akaniambia, hilo shati lako ndivyo linavyokuongopea eh? Okay, sawa. Sasa kitakachokukuta mimi sipo. Mama yangu akasema, mama, yani mwanangu akidhurika kwa kweli sitoelewa. Shati likaniambia, toka humu chumbani, toka nenda ukumbini. Basi nikainuka nikapiga hatua nikaelekea ukumbini. Kufika ukumbini nikamkuta dada wa mama yangu akiwa anaishikashika ile nyuzi niliyomwambia aiweke chini. Shati likaniambia iokote hiyo nyuzi. Nikainama nikaiokota. Akaniambia iweke mfukoni. Basi nikafanya kama shati alivyoniambia. Nilipofanya vile, shati likafanya kama mtu aliyechoka. Kisha likaniambia nikikamilisha nyuzi ya pili Sasa nitakuwa mimi kamili, hakuna kitakachokusogelea wala kitakachokusumbua, hata awe nani. Shati likaniambia, mwambie bibi yako asishiriki chochote atakachoambiwa na yule mzee, ashiriki usiku wa leo. Nikamwambia bibi yangu jinsi lile shati lilivyoniambia. Bibi yangu akaniambia, wewe unajifanya unajua wewe, shati litakuponza hilo. Mama mdogo Neema akaniambia, uliota mama alifanya nini alipopewa hilo shati na marehemu baba alishone hapo kwa pani lilipotatuka. Nikakaa kimya. Shati likaniambia, mwambie kuna mambo uliyoyaota ukiyasema utaivunja familia. Nikasema kile ambacho shati limenieleza. Bibi yangu akamuita mama yangu kwa jina Agnes, kisha akasema, mwambie mwanao kitakachomkuta tusilaumiane. Kisha kwa hasira akapiga hatua akatoka mule ndani ya ile nyumba yake akaondoka. Shati likasema, bibi yako ametoka na nia ya dhati kabisa ya kutaka kwenda kukumaliza, na anakwenda kwa yule mzee kumweleza washirikiane, lakini usiogope, hilo litaturahisishia kufanya ile kazi yetu ya tatu na ya mwisho, kazi ya kuwaua wote walioshiriki kumuua babu yako mzee Sande. Mama mdogo Neema akanifuata akaniambia, Simon mwanangu, mimi sijui ni ndoto au ni hilo shati kama wanavyohisi, lakini nikwambie tu, mimi nipo na wewe. Kama kuna mauchawi hawa mama zetu wamefanya, wewe tuambie, wala usiogope. Shati likaniambia, kaa kimya, usimjibu chochote. Basi nikakaa kimya, sikumjibu chochote. Nikakaa kimya kabisa kama jinsi shati lilivyoniambia. Mama mdogo Neema akaniambia, umenisikia Simon mwanangu? Nikamjibu kwa kutikisa kichwa kukubali. Kidogo mama yangu akaja akaniambia, Simon, hapa inavyoonekana hiyo ndoto yako ni ya kweli. Sasa bibi yako ndiyo simuelewi. Baada ya mama kusema vile tu, ghafla dada wa bibi yangu akaanza kupiga chafya, akawa anapiga chafya nyingi sana. Sote tukawa tupo kimya, tunamwangalia jinsi alivyokuwa anapiga chafya. Mama mdogo Neema akasema, yani hii nyumba imeshakuwa ngumu kiukweli, mambo yakiendelea hivi mimi nitaondoka zangu. Wakati mama mdogo Neema anasema vile, ghafla bibi yangu akarudi pale nyumbani. Aliporudi akaingia ndani, akawa amesimama pale ukumbini anamwangalia dada yake. Basi akachukua kanga yake aliyokuwa amejifunga, akafungua fundo lililokuwa limefungwa kwenye kanga. Alipofungua lile fundo akatoa karatasi. Alipotoa ile karatasi akapiga hatua, akaenda akachukua jagi la maji, akarudi nalo pale ukumbini, akafungua ile karatasi, akamimina dawa ya unga iliyokuwa kwenye ile karatasi kwenye lile jagi la maji. Baada ya kuimimina, akaikoroga koroga ile dawa ili ichanganyikane vizuri na maji. Alipomaliza akawa anapiga hatua kumfuata dada yake pale pembeni ya mlango. Wakati anapiga zile hatua kumsogelea dada yake, shati likaniambia, mwambie bibi yako asithubutu kufanya anachotaka kufanya. Nikamuita bibi yangu, kisha nikamwambia, bibi, hicho unachotaka kufanya usithubutu kukifanya. Bibi yangu akaniambia, wewe kaa utulie, usiniingilie kwenye mambo yangu. Umekataa kuvua hilo shati ili lichomwe, basi usinieleze chochote. Shati likaniambia, mwambie wasinawie hayo maji yenye hiyo dawa, hawakukomoi, watajiumiza wao wenyewe. Nikamweleza bibi yangu kile shati lilichonieleza. Bibi yangu akamuongelesha dada yake kilugha. Shati likaniambia wanataka wanawie hiyo dawa ili wawe na uwezo wa kuingilia nguvu zangu zote nilizo nazo. Kama hiyo dawa ingefanya kazi kweli, wangeweza kusikia kila mazungumzo nitakayofanya na wewe, lakini usijali, hawatoweza. Hiyo dawa itawadhuru. Nisikilize vizuri, watakapokuwa wananawa hiyo dawa, wewe bana pumzi, usipumue. Shati lilipomaliza kunieleza vile, nikamuona yule dada yake bibi anasimama kutoka pale chini mlangoni alipokuwa amekaa. Aliposimama bibi yangu akawa anainua lile jagi kummiminia ili anawe. Nikamwambia bibi. Bibi yangu akaniambia kwa ukali, wewe shika adabu yako. Shati likaniambia bana pumzi. Basi nikabana pumzi. Bibi yangu akammiminia yale maji yenye dawa dada yake. Dada yake akawa ananawa uso kwa kutumia yale maji. Akanawa kama mara tatu hivi. Wakati ananawa mimi nikawa nimebana pumzi kama nilivyoelekezwa na shati. Alipomaliza bibi akampa jagi lenye maji yenye ile dawa dada yake. Alipompa tu lile jagi, dada yake naye akaanza kummiminia bibi maji yenye dawa yaliyomo kwenye lile jagi ili anawe. Shati likaniambia bana pumzi. Nikabana pumzi. Bibi naye akanawa kama mara tatu hivi usoni kwa kutumia yale maji yenye dawa. Walipomaliza nikaacha kubana pumzi. Nilipoacha shati likaniambia fungua vifungo vyangu viwili vya juu. Nikafungua vifungo viwili vya juu. Nilipomaliza tu kufungua, nikasikia bibi yangu akipiga kelele huku akifikicha macho yake. Mara dada yake naye akafanya hivyo hivyo. Kisha wakawa wanasema, macho yangu, macho yangu, sioni, sioni. Shati likaniambia dawa walionawia imeshawapofua macho, hawatoona tena. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.